Chiriri, fasi kwenye wanaita Chiriri Bukavu, bajene banakimbia, bajene bako nakimbia, manake bako nafukuzana na basoda ya M23.
Bajene
Angalia kwa kaka video aka kadogo uone gisi vitu biko
bale bako banakimbia, bajene bale bako banakimbia ba M23. Bajene aba mupori, bajene mupori bako banakimbia M23. Kila mtu yuko apita ngambo yake kabisa.
Vile njo vitu biko.
Hewa haiko mzuri Bukavu, surtout Chiriri.
Lakini pia Kisangani kuko problème moya ya nguvu sana yenyewe ina concerne banani Bandande na Balokele.
Huku ni Chiriri kabisa, bajene bako wakimbia sana. Njo bajene bale.
Kila sana wakati tuko na kuletea information ama nini yenye kunapita ndani ya nchi yetu, uko unajua ndani ya nchi yetu mko shida za mingi, kila wakati matukio iko natokea. Leo asubuhi tunaona kuko video yenye iko na circuler ya basoda benye banasema bali donc ba FRDC benye banafungwa Gisenyi Rubavu, biko mu prison depuis janvier, wakati yenyewe nakumbuka kama après nini Goma kuanguka, après basaliti kusaliti nchi, ba FRDC ba mingi balikimbiliaga Gisenyi na kule Gisenyi mpaka leo bakingali na bashikilia habayarudia. Sasa biko nafanya appel ku gouvernement baone kama bataweza kuongea juu barudie Kongo. Acha tufate video yabo.
Eza biso basoda ya FARDC oyo tokangami na Rwanda, toza na Rwanda depuis bitumba ya le 27 janvier ti lelo tozalaka na cachot na Rwanda. Bitumba wana ngai aza soda ya 11e brigade 2e bataillon spécial. Tozalaki na axe ya Sake, kaka tobundi na Sake, tobundi na Sake ti bon ennemi azwi Sake, azwi Mubambiro, azwi Sake, azwi Mubambiro. Bakonzi bayebisi biso ke biso tu tosala rassemblement na aéroport. To tokomi na aéroport, tokuti wana, tokomi wana, tokuti ata mokonzi moko te. Tokoma na biso place wana, ennemi encercle biso nsima aéroport. Tomeka kobima na clôture boye tose défendre na ennemi, mbuma ebandi, tobetani na ennemi. Sikoyo kozonga na biso nsima, tozozonga nsima, toyebaka limite ya Congo na Rwanda place esukelaka te. Toyeka se retrouver déjà, toza déjà na Rwanda, badésarme biso nde bakanga biso bongo. Soki omona bafoto moko bapublier yango na TikTok, bavandisi basoda na se, bazofouiller bango na basoda rwandais, eza nde biso. Depuis tokota depuis le 27 janvier ti lelo, tozalaka na cachot, tozalaka na Rwanda. Nayebi te soki gouvernement na biso eyebi ou bien soki eyebi te. Soki gouvernement na biso eyebi te, bakonzi basalisa biso, bayebisa ata mokonzi, mokonzi ayebake non, toza na Rwanda, toza na batie biso na Gisenyi, na district ya Rubavu nde place tozali, toza na Gisenyi. Depuis bavandisi biso na cachot ti lelo, tomonaka ata réussite moko te. Tomonaka délégation eyaka awa, bon, ta mosusu bakei batiki biso kaka bongo, ni kolobela biso ni eloko moko te. Toza kaka na cachot. Talaka tobimi ba absent non justifié na mabota banini na mosala, tobimi ba absent non justifié. Toza na mposa kozonga Kongo, tozonga na mboka na biso, toke kosala mosala. Depuis bakonzi bakenda batika biso kaka bongo, toye kose retrouver na makambo ya bacachot, bakangi biso. Eza vraiment problème ya makasi. Bakonzi basalisi biso, basonga biso tobima na place toza oyo. Toza 129 personnes, toza 129. Na 129 wana toza na ndambo ya soki 11 bazalendu, 11 bazalendu, le reste tout baza toza ba FARDC. Nde bakanga biso na deux policiers baza biso na kati na biso, nde bakanga biso place wana, bakanga biso kaka na frontière bongo. Ti lelo tozalaka na cachot. Si ya moyen bakonzi basunga biso, bayebisa ata mokonzi ya mboka ayebaki toza na Rwanda, toza na boloko. Nde kosenga tozosenga na gouvernement na biso yango wana, esalisa biso, ebimisa biso place oyo, tozonga na mosala na biso.
Nawaza nasikia mi nawaza gouvernement inajua sababu 129 personnes yenye wanasema biko ni ya mingi na kila mtu alibaonaka gisi balibaarrêteaka. Donc mie nilikuwa nawaza kama balishaka rudia, lakini na tunaona njo aba bakingali tu mpaka leo bakingali kupanaka hata kwa M23. Njo mimi nilikuwa nawaza ilibapana kwa M23, kumbe sasa bakingali tu kule mpaka leo. Sasa njo biko nafanya appel gouvernement kama itasikia isaidie bafanye mazungumuzo hawa watu barudie Mkongo, sababu kule kwenye biko tu banafungiwa fasi moya, Banafungiwa fasi moya, anasema biko 129 personnes. Basi kama gouvernement itasikia, sababu video inatembea, video ilishatembea sana, basaidie hawa watu, bazungumuze hawa watu barudie Kongo. Porte-parole wa bazalendo anadémentir, anasema ile habari yenyewe biko nasema kama bo bana détourner pesa ni habari ya bongo. Hakuna pesa yenye bo balipewa yenye balidétourner, lakini kulikuwa mashida kidogo, kulikuwa njo nini, vérification njo ilikuwa na ili vérification, nawaza batu mingi baliona mavideo, ulimuona kata photo ya Yakutumba ye peke hii hapa, Yakutumba ye peke après vérification iko na document mkono na pesa. Sasa ile njo yenyewe ilileta shida, sababu batu banasema kama donc bazalendo, donc tuseme viongozi ya bazalendo balidétourner pesa yenye gouverneur alitia juu yabo. Bo banasema hakuna pesa yenye gouverneur ashatia juu yabo. Pesa ilikuwa ni ile pesa yenyewe, wakati biko na muvérifier mutu banampatia nusu ya pesa kidogo, njo kulikuwa ako shida kidogo, lakini balisha maliza, hakuna problème na hakuna pesa yoyote yenye gouverneur alibapatia wala aliitia juu yabo. Njo porte-parole wa bazalendo anasema, anaitwa Bernard Tongo, njo communiqué yenye analeta ile. Lakini pia Ituri kulikuwa attaque kumungini, attaque ya baCODECO kumungini yenye banaita Nizi. Kwa ile attaque kulikufa batu 19, manake 19 personnes njo ilikufa na bablessés biko ba mingi sana. Sasa shefu wa chefferie ya Mambisa Bangiba anaita ama anafanya appel gouvernement ibasikie, itume intervention haraka sana, bende balete amani kwa ile zone yabo, sababu baCODECO bado bakingali pale karibu karibu, bakingali naendelesha mambo yabo ya kuua population. Njo shefu wa Mambisa Bangiba, shefu wa chefferie wa Mambisa Bangiba anafanya appel, anasema batume intervention haraka sana juu batu bataisha. Anasema sijue gouvernement iko nafanya nini, il faut kwanza kukue attaque. Wakati avant attaque ikuwe, balikuwa balisha alerter batu wa société civile, balikuwa balisha lalamika, balisha sema kama baCODECO biko napanga attaque, lakini gouvernement ilifunga mecho. Leo attaque inatokea, kuna kufa 19 personnes na bablessés ni bamingi sana. Njo huyu shefu anaita gouvernement provincial, gouverneur militaire basaidie, batume intervention haraka kule ende protéger population civile, sababu bacivils njo wenye biko nakufa ovyo. Ile ni habari ya Ituri. Ile ile CODECO ilienda ikaprofaner paroisse ya nini, ya Lopa, donc kanisa ya Katoliki. Benye biko pale banasema kama CODECO iliingia mu Katoliki ikabomola bomola, ikenda pale kumazabau yabo, ile altare yabo baliprofaner, ase balikuwa biko na chimba kama baone kitu gani na kuwaka kule kumazabau ya kama église catholique kwa ile paroisse ya Lopa. Donc ilikuwa ni grave, banabomola kila kitu, maana yake kanisa yote banaivunja vunja, maana yake huku ndani balidétruire kila kitu na bakaanza chimba chimba, bakaprofaner mazabau kila kitu, maana yake bakadétruire, hakuna kenye kilibakia. Sasa bakatolike banalaani sana kile kitendo kenyewe baCODECO banafanya, sababu haiko kitendo ya mzuri. Batu ya Lopa banasema na bapadiri banasema, kwa nini batu baache, donc aba banani baCODECO baache kwenda kupigana vita na benzabo benye biko napigana nabo vita, banaenda njo kuanza kuvunja kanisa? Eske kanisa ilibafanya nini? Eske ni mzuri Kanisa fasi kwenye watu banenda kuomba, bo banaacha kwenda kupigana vita, banaenda njo kuvunja kanisa, banaenda kuprofaner mazabau, baliwaza kuko nini? Binabasirikisha sana, habibafurahishe. Banatumia message gouvernement ifanye kitu, sababu maafa inaendelea, batu biko na kufa, CODECO inaanza bomola na makanisa ya Katolike kuprofaner. Sasa abajue nini yenye iko naendelea, eske hii système itabakia tu vile wala hapana? Ile ni affaire yenyewe iko Lopa, sababu nani Katolike inabomolewa, bana profaner kanisa yote, na inafanya kuleta colère sana munini mu communauté ya Bakatolike na viongozi ya Katolike ya Bunia banajisikia mbaya sana kwa kitendo kenyewe CODECO inabafanyia kya kwenda kuprofaner wala kubomola kanisa yabo paroisse ya Lopa. Balokele banaaccuser Banande, banasema kwa nini Banande mnafanya hivi?
Munaona pori na yala
Maana yake tunaya Banande ni bacommerçants.
bajene hao bako banakimbia, bajene bako wakimbia Chiriri huku,
Nitasema pale kama justice njo yenyewe inataka kufanya nini, kubakosanisha aba batu, sababu aba batu bako na accuser, bana accuser justice, banasema justice hata kama mtu alikuwa na sheria, kwa kuwa Banande bako na pesa, bo banaenda kucorrompre na banakamata justice yote ilishakuwa yabo.
bajene banabebewa sana, aseme jo bengine bako banakimbia mapori cha barabe, njo bale munaona mamiti, njo bale, njo bale.
Hata kama utaweza kuwa na sheria, hauwezi kupata sheria wakati Banande batafika kule batapana pesa na utakosa sheria tu. Sasa banapana message ku gouvernement sababu banata anzisha vita contre Banande. Ndio vitu venye viko Kisangani, ni vitu vya mingi. Video yabo uende kunani ku New Congo app, huko video utaona vita, utaona marevendication yabo yenye biko na lomba, yenye biko na revendiquer. Twende ku New Congo app mufate video iko pale, ni video ya mrefu, mtasikia vita inaanzia wapi na inaishia wapi, sababu bonjo wenyewe banafasiria kila kitu gisi kinapita. Sasa hapa mimi na kuupdate tu juu uende ku New Congo app ufate video.
Vita inaendelea mu territoire ya Rutshuru, donc mazungumzo ya Doha Katare habairespecte kabisa. Maana yake vita inaendelea ngambo yote, Sud Kivu, Nord Kivu, na bazalendo walipigana na M23 mu centre, Kiwanja centre, Kiwanja centre, Kaunga, Kinyandoni, Rubare, Rutshuru centre, Tongo. Manake bazalendo balibaingilia bakenda kubaprovoquer, manake ikakuwa vita yenye ilifanya inere bako na tupiana masasi na mabombe, ikaleta sasa boka mu population, na population ba mingi bali jidiriger vers Bunagana, bakuvuka balishavuka Uganda sababu masasi ligawia. Imagine masasi konalia mu centre kwenye batu biko mingi, na tena ile njo njia route principale ya kwenda Butembo, Beni kule, donc iliingiza boka sana masasi ya ndani ya centre, lakini sasa haiyajulikana kama kuko batu balikufa wala hapana. Najua kama Bunagana iko karibu sana na Kiwanja, sababu Bunagana pia iko ndani ya territoire ya Rutshuru, na njo maana bamingi balikimbilia tu pale Bunagana bende bavuke Uganda, sababu mnayo kama ku territoire ya Rutshuru isi kuvita iko maeneo yote, kuma chefferie ya Bwito, partout vita iko. Ilikuwa tu haiko pale ku centre, lakini sasa ku centre bazalendo banaanza taka kupigana na M23 ku centre na kubatosha mu centre. Unaona kama itakuwa maafa ku population, lakini ba population benye biko pale banasema kabisa baliona M23 inaleta matériel yote yote, banasema batu faut tumalizane nabo. Donc balisomba mabunduki kubwa kubwa, magari, kila kitu, asema bataona bazalendo, lakini bazalendo walipotea munatire, habakupatikana tena. Médecins Sans Frontières inaomba M23 ibapatie sécurité juu bende baokoe batu na janga ya kolera Sud Kivu. Balikuwa kwa gouverneur, balitaka gouverneur abasaidie kubaassurer kama bataweza kubapatia sécurité bende baokoe batu na janga ya kolera. Manake hii manani ma territoire yenye kwa hapa karibu karibu ya Bukavu na Bukavu yenyewe kuko maeneo yenye kolera inasumbua batu. Naona hata gouverneur mwenyewe wa Sud Kivu alisema kama bako najikaza batengeneze Regideso juu batu bapate mai ya mzuri, mai yenye inatakata. Sasa Médecins Sans Frontières nayo inasema bako pamoya, babapatie tu sécurité bende baokoe batu na janga ya kolera. Sasa kitu yenye batu balikuwa biko najiuliza njoi kuhusu misaada yenyewe iko naenda Uvira, hata kama amupende batu baseme, sababu Kongo iko kwa maneno ya mingi. Batu balijiuliza à partir ya hii problème Bukavu na maeneo na kando kando kuko affaire ya kolera, bale batu habana madawa, bale batu pia nabo banahitaji chakula, habana chakula, batu bengine bamelunguziwa manyumba, shida ziko mingi Makabare na materritoire ya hapa karibu karibu, batu bako na problème ya mingi sana, habana msaada wowote, ni wa dawa na wa chakula. Sasa batu biko najiuliza kwa nini hii misaada ya chakula iko destinée Uvira tu, misaada ya chakula na madawa iko destinée Uvira tu, hakuna yenye itaenda Goma, hakuna yenye itabakia Bukavu. Njo byaye, njo kitu yenye batu biko najiuliza hii. Lakini sasa batu bakibainformer habari iko hivi na hivi, nye munaacha kufata kwenyewe source ya problème iko, munaanza njo kujiattaquer na batu, njo kwenye problème iko. Na waza inquiétude ya batu njo hii. Médecins Sans Frontières iko naenda kuokoa batu na janga ya kolera. Sasa kolera itakuwa kama itakuwa, si inahitaji madawa? Awa batu pia banahitaji chakula juu kuko pia problème ya nutrition. Batoto bako na maproblème ya mingi sana, banagonda, bako na shida, habana, hakuna bui, hakuna kitu gani. Njo kitu batu biko najiuliza, kwa nini kubeba tu misaada, kukimbilia kubeba misaada Uvira kuliko kuiacha kwanza hapa Bukavu na kando kando kwenye batu bako na angamia na janga ya kolera na njala? Hata na we ndugu yangu mwenye uko nanifata, so unaona kama hii bitu biko un peu flou, misaada inaenda Uvira tu. At least Uvira gouvernement iko inaweza kuleta intervention mbio mbio, lakini huku Goma na Bukavu kwenye sie tuko, gouvernement haiko na ni nguvu sana misaada ya vile ifikie batu mbio mbio, juu hata na Médecins Sans Frontières yenyewe kuko wakati nye ilitokaka peut-être inarudia tu njo sasa hivi. Sasa misaada hapa Bukavu inatoka wapi? Hii misaada ya 57 camions 200 tonnes ya madawa na chakula, kwa nini banashindwa kwanza kuokoa awa batu wenye biko hapa Bukavu na hii chakula? Bangeidiviser basi hata par deux comme ça, 100 tonnes, 100 tonnes ya madawa na chakula inaenda Uvira, 100 tonnes ya madawa na chakula inabakia hapa Bukavu. Ile banakatala byote biende tu kule Bukavu. Sasa kwenye hii dépôt ya hii bitu, kwenye hii bitu vinatoka kwa hii dépôt, mbona hakuna vingine vyenye vinatoka kuokoa kwanza hapa batu wenye biko hapa? Njo kitu batu biko najiuliza ile, na batu bako na sheria ya kujiuliza juu sababu mutu si ni mutu mzima iko na akili na anawazaka koma hii vitu vitafanyika hivi. Sasa kama mtu anawaza naye anaona sema hapana, acha nicritique hii vitu kidogo na mimi nipime kuanalyser yako ale, inakuwa problème. Njo kwenyewe shida iko ndani ya nchi yetu pale. Juu viongozi pia biko nashinda kufasiria batu nini yenyewe inaendelea, bananyamaza tu kimya. Tunakosa kama gouvernement ya Kongo kule Kinshasa banayua hii affaire ya hii misaada yenye ko naenda Uvira wala habajue. Communiqué iko natoka tu kwa gouverneur ye peke, gouverneur ye peke tu njo mwenye ko naambia batu tulishasikilizana misaada ikuye, sie bote tutabidame yako, tutatia batu babicheke, ni sawa kubidame yako. Sasa kwa nini kuacha Bukavu na kando kando? Sababu unani Uvira nao ni territoire, lakini kwa nini kuacha hii materritoire ingine yenye iko na majanga zaidi? Batu biko na kufa na kolera, batu biko na kufa na njala, batu biko na shida ya mingi, hakuna hata comprimé moya. Kwa nini kubaacha misaada ikimbilie tu kule kwenye gouvernement iko? Ni kitu yenye batu biko najiuliza, lakini sasa kila mtu kunaongea byake. Wakati information inakufikia, ole uchunguze na wewe uwaze kama nini ko naendelea hapa. Uko natafuta sasa mwenye alikuletea information njo waanze kumwambia oh, wewe uko mtu mubaya juu unatuletea information. Sasa mnatakaka nini? Si hivi vitu kila mtu anapasha kujiuliza. Misaada inaanzaka ni kule kwenyewe inakuwaka destinée kule kwenyewe shida ya mingi sana iko. Ni kweli hata Uvira watu biko na shida, lakini at least Uvira gouvernement inaweza kufanya intervention mbio mbio, madawa zitatoka hata Burundi na chakula zitabafikia pale. Lakini hawa wenye biko huku materritoire ya Kabare, Benye biko huku mamudaka huku kwenye batu biko na angamia, batu biko nalunguziwa manyumba, bengine banakufia manyumba, batu biko nalala mapori juu ya kulunguziwa manyumba, juu ya kukimbia mavita, masasi, milio ya masasi inapita mingi, habana ni chakula, habana ni pesa, na hata ukuwe na pesa utanunua kubutike ya wapi wakati batu bote biko mkukimbia? Ma village iko nalunguziwa, unafikiria kwenye banalunguza village kuko butike yenye itabakia? Si mimi nawaza wakilunguza village byote bitalungula. Hakuna mtu mwenye atakamata butiki yake anabeba kumabeka kisha anaanza nda anakimbia nayo masasi. Unaona masasi sasa inakuyaka inarushaka hata na akili ya mtu, mtu akili na sambala na kwa tu obligé akimbie kwenye ataenda kuponesha kwanza uhai wake. Sasa huku njo kwenye shida ziko mingi, misaada inashindwa kwenda kwenye shida ziko mingi. Misaada iko tu destinée Uvira peke yake. Misaada ni ya Uvira peke yake. Eske gouvernement ya Congo iko inajua habari ya hii misaada ya kwenda Uvira peke yake? Hii PAME, kwa nini hii kama ni PAME njo kunaleta hii chakula, kama na OMS njo naleta madawa, kwa nini haichague pia hizi materritoire zingine zeziko hapa Musidi Kivu, zeziko kando kando ya Bukavu, bende babaokoe na bale batu? Kwa nini habachague pia materritoire zeziko hapa mu Nord Kivu, bende baokoe batu? Angalia gisi manani materritoire ya Rutshuru gisi kuko ako shida ya mingi sana, batu banaangamia grave, biko nalala mapori, hakuna chakula, hakuna dawa, hakuna kila kitu. Sasa misaada inashindwa kwa kupatia hapa benye biko kabisa mumoto. Misaada iko tu juu ya Uvira peke yake. Lazima kila mkongomani ajiulize ni nini yenye iko hapa. Amweke ukuwe fu njo utanini utasema hautajiuliza juu ya hivi vitu. Misaada iko destinée Uvira peke yake tu. Ni nani njo mwenye anatuma hii madawa? Kwa nini hii maoni je inakamata tu programme au décision ya kupeleka misaada Uvira peke yake? Hakuna kupeleka, hakuna kupatia batu benye biko muvita. Ni vitu vya kujiuliza banduku. Unaona wakati shida itatokea, hawa benye biko nasema sema hapa, batu batashindwa ni nini yenyewe ilikuwa. Unaona? Batu batashindwa kusema nini njo yenyewe ilikuwa. Bengine batasikia haya kusema. Mtu mzima anaikalaka akiona kitu anaanza kuchunguza, anasema hapa kuko kitu. Na kweli kama benye biko Goma na Bukavu habatapata hii misaada, ni kweli kutakuwa tu kitu pengine kitakia kutokea nyuma juu ni vya nguvu.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati